Niseme hawa watu waliokuja nao wengi wametoka nao kijijini kwao. Naomba sema nimalize. Naomba nimalize. Samahani, naomba nimalize. Naomba nimalize. Naomba nimalize. Swala lilikuja hivi, mimi wakati nakuja huku nilikuwa nime process mkopo. Ule mkopo
Naomba nikwambie Mama Sofia, usitupotezee wakati.
ndio.
Hivi wewe maneno unafikiri yanaingia akilini kwa mtu? Sofia, unafanya utani na maisha ya watu.
Hapana mama. Hapana mama.
Sofia, unafanya utani na maisha ya watu. Kumbuka ulishaongea na mimi kabla ya leo, na usifikiri mimi ni kichwa panzi.
Ndio. Walipita wakaona ile tunavyojengea na wafanyakazi wanaingia wanatoka kwa muda. Wakaja wakavamia kabla hatujatangaza msimu. Jamani.
Unasikia we mama? We mama, mpaka dakika hii we mama ni muhuni, we mama ni msanii, we mama ni tapeli. Kama ulikuwa huna mpango wowote, hujajipanga kwa vyovyote, usingechukua mali ya watu. Ni muongo, halafu umeharibu mali ya watu ya mamilioni, lakini ukawasainisha na fomu zao ukazichukua, na mpaka leo hutaki kuwapa original forms.
Mama, naomba niseme kwenye hili.
Ehe. Usiseme chochote, nimekupa fursa ya kusema. Hata siku nilipokuweka wewe na Nei, wewe uliendelea kuinsist hela unazo na unanunua kwa 15,000. Nataka uondoke hapa chini ya ulinzi wa RPC, uende NMB akatuthibitishie kwamba ana hela na process kukupa wewe.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatuma Mwassa akionyesha kukerwa na kile kinachofanywa na mnunuzi wa vanila kutoka kampuni ya Sosaka, na hii ni baada ya kukusanya vanila ya wakulima wa mkoa wa Kagera tangu mwezi wa 7 yenye thamani ya zaidi ya milioni 600, lakini mpaka sasa bado hawajalipwa.
Ni wateja wangu wa kwanza naanza kuwapimia ilikuwa tarehe 19 na ambao nilikuwa nimehifadhi mwezi wa 7.
Tarehe 19 mwezi wa 7. Ndio niliyoisema.
Na ambao nilikuwa nimewahifadhia vanila zao baada ya kutokamilisha maandalizi ya kufungua msimu, niliwahifadhia kuanzia ilikuwa tarehe 13 baada ya kuwa wanalala nje.
Tarehe 13 mwezi wa
Sorry, tarehe 17 ambayo mimi niliingia hapa ilikuwa siku ya Jumatatu.
tarehe 17 mwezi wa 7.
Yes. Ndo siku kutoka Dar es Salaam.
Uliingia kutoka wapi?
Ndo siku wateja wa kwanza niliwahifadhia kwa kuwapa namba. Kwa maana wasubiri mpaka tufungue msimu tumalize maandalizi. Siku ya Jumanne wale niliohifadhia wakaita wengine, watu wakawa wanafanya nini? Wanajazana pale. Tarehe 19 ndo siku ya kwanza tunaanza kupima. Tumeanza kupima, nafikiri tulimaliza kupima Jumapili nyingine iliyofuata. Mzigo ukawa umejazana mle. Tulivyomaliza, wale wa kwanza kabisa wa tarehe 19 tulianza kuwalipa, ilikuwa Jumamosi yake ambayo hatujamaliza kupima. Sitoikumbuka tarehe vizuri, tulianza kuwalipa. Lakini baada ya hapo, kwa sababu mimi nakuja kuanza msimu, sikuwa nimetangaza. Nilikuwa nimekuja kufanya maandalizi. Na wao wakati unapokea vanila zao, tulikuwa tumeshaambizana pale, kwa sababu wanajua tulikuwa tunasukumana mpaka usiku. Mwingine mzigo hatutaki kuingiza, lakini anaomba. Tukaambia kwamba sasa hivi kwa hizi vurugu hatuwezi kupima na kulipana. Akasema hakuna shida. Hiyo ndo kauli walikuwa wanaitoa. Na bahati mbaya hatukufanya makubaliano ya hivyo. Lakini ilivyofika hatua ya kulipa, wale niliolipa wa mwanzo, nikawa hela kwenye akaunti ikawa haijaingia. Nikaja nikawaomba, naomba siku kadhaa nitakuwa nimefanya nini? Nimelipa. Hiyo siku imekamilika, mkopo ukawa haukuja, haujakamilika. Nikaja nikawaomba tena. Lakini katika yote tarehe 5 ambayo tarehe 10, tarehe 9 ambayo ni Jumatano iliyoisha, tukawa tumeahidiana kulipana. Bado haikukamilika. Nikawaomba tena kwa maana ya siku ya ilikuwa kesho yake ile tarehe 10 haikuwezekana, ndio nikawaomba siku 7 ambayo ilikuwa inaangukia leo. Lakini jana nikafanya utaratibu, nikatangaza kwenye vyombo vya habari, kwa maana wale ambao ni wanunuzi ambao wanahitaji kuni finance kwenye ile nani na masuala ya benki walikuja juzi, ikawa haikukamilika. Nikaona nitangaze kusudi nijihakikishie fedha hiyo imeshaingia, ndio niwaite wakulima. Jana nikatangaza kwenye vyombo vya habari vitatu kwamba nawaomba radhi tena wasije siku ya leo, Waje Jumatatu.
Kwamba
Na kama kuna mabadiliko, kwa sababu NMB walishakuja toka juzi, kama kuna mabadiliko nitawatangazia kama ni kesho au lini, waje kabla ya hiyo siku. Na kweli wakulima wengi wameitikia, kwa sababu wakulima niliokuwa nao sio hawa, ni wengi sana wameitikia, hawakuja. Lakini kwa swala lingine mama, mimi naomba niseme hapa, biashara ina changamoto. Mr. Msafiri amekuwa, mimi mfano nilipata taarifa, inabidi niseme hawa watu waliokuja nao wengi ametoka nao kijijini kwao. Naomba sema nimalize, naomba nimalize, samahani, naomba nimalize, naomba nimalize, naomba nimalize, naomba nimalize, naomba nimalize.
Sasa dada Sofia, swala la msingi sio hata wametoka wapi, yaani wao wametoka kijiji gani, kijiji gani, hata kama wakiwa wametoka kijijini kwangu mimi, cha msingi wanakudai au hawakudai.
Ndio mama. Ndio. Ndio mama. Ndio mama. Mama wananidai na ndio maana
Mpaka sasa hivi deni unalodaiwa ni la jumla ya shilingi ngapi?
ni milioni 660.
660.
Ndio.
Unazo au huna?
Mpaka sasa hivi hazijaingia kwenye akaunti na itabidi zitoke Dar es Salaam
Zinatoka wapi? Wapi?
kwa wanunuzi
Wanunuzi gani? Kina nani?
wa chini.
Wachina wanaitwaje? Kampuni inaitwaje? Kwa sababu mimi ninavyojua, kwa mfano mimi ni mfanyabiashara wa michele.
Ndio. Ndio.
Ninapoenda kuchukua mchele au mpunga kwa mtu, sio jukumu langu mimi kusubiri mimi nitamuuzia nani anilipe.
Ndio. Aha, sasa
Mimi nanunua kwanza, nalipa, alafu nikisha, yani tunasema kama kurangua.
ndio. Ndio.
Mimi nimeshanunua wholesale, mimi naweka faida yangu nauza.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nilinunua kwa nani, kwa shilingi ngapi, wala huyo ninayemuuzia haimuhusu.
Ndio mama. Swala lilikuja hivi, mimi wakati nakuja huku nilikuwa nime process mkopo. Ule mkopo
Naomba nikwambie Mama Sofia, usitupotezee wakati.
ndio.
Hivi wewe maneno unafikiri yanaingia akilini kwa mtu? Wewe ukiprocess mkopo, kwanza mkopo kuna kupata au kukosa.
Aha.
Halafu wewe huwezi ukawa umeshakufanya makubaliano, umeshachukua mzigo wa mtu eti kwa sababu wewe una process mkopo, usipopata. Halafu Sofia unafanya utani na maisha ya watu.
Hapana mama. Hapana mama.
Sofia unafanya utani na maisha ya watu. Kwanza nimesikitika sana. Muonekano wako haufanani na matendo yako. Muonekano wako haufanani na maneno yako. Kumbuka ulishaongea na mimi kabla ya leo, na usifikiri mimi ni kichwa panzi.
Ndio.
Hata nikikaa nimetulia hivi na kusikiliza, yote unayoniambia yanabaki kwenye kichwa changu.
Ndio.
Wewe uliniambia ulikataa kuchukua mkopo, uliona mkopo ungekuchelewesha, kwa hiyo hukopi benki kwa sababu mabenki yangekusumbua, yangekuchelewesha.
Ndio mama.
Kwa hiyo ukawa umekubaliana na watu fulani wafanyabiashara kwamba watakupa hizo fedha.
Ndio mama.
Sasa leo unasema unasubiri mkopo benki. Mkopo gani tena? Na mimi uliniambia uchukue mkopo.
NMB walikuja toka Jumatatu. Juzi wakaja wakakagua. Ni mkopo nilikuwa nime
Subiri. Umechukua mkopo tarehe 19 mwezi wa 7.
Ndio.
Kesho inatimia mwezi mzima tangu uchukue. Kwa hiyo wewe umechukua mzigo before hata kuprocess mkopo. Wewe ni mfanyabiashara mwenye mipango madhubuti.
Naweza nikasema mama?
Wewe sema, tuko hapa kusema.
Aha. Iko hivi, wakati mimi nakuja, unanielewa mama, sikuwa nakuja kufungua msimu kama umeelewa pointi yangu. Nimefika tunafanya maandalizi, sijui ni wafanyakazi au wakulima. Walipita wakaona ile tunavyojengea na wafanyakazi wanaingia wanatoka kwa muda. Wakaja wakavamia kabla tujatangaza msimu. Jamani.
Unasikia we mama? We mama, mpaka dakika hii we mama ni muhuni. We mama ni msanii. We mama ni tapeli. Kama ulikuwa huna mpango wowote, hujajipanga kwa vyovyote, usingechukua mali ya watu. Ni muongo, halafu umeharibu mali ya watu ya mamilioni. Umekaa nayo huko, hatujui umeichakata au umeiacha inaoza, hatujui. Lakini umefanya vituko vya ajabu. Kwa sababu Maneno unayoyasema hapo ndiyo yanaashiria kabisa kwamba hukuwa umejipanga. Kama kweli ulikuwa haujaja kufungua msimu, hauna biashara, umekuja tu ukaona watu wakavamia, mbona hawajaja kuvamia nyumbani kwangu? Hata kama ndio wangevamia, ungesema mimi jamani si mnunuzi wa vanila. Ehe, lakini ukawasainisha na fomu zao ukazichukua, na mpaka leo hutaki kuwapa original forms.
Mama, naomba niseme kwenye hili.
Ehe. Usiseme chochote, nimekupa fursa ya kusema. Wewe tena ulivyokuwa wa ajabu, tukakuitia vyombo vyote vya ulinzi na usalama vikawa hapa, unaongea macho makavu kabisa. Yani wewe ni laghai mzoefu kwa kweli. Yani uliongea macho makavu na wakulima walikuwa wamejaa hiki chumba, unawaaminisha kwamba kuna hela itatoka kesho, na katibu tawala wa mkoa alikuwepo. Unaaminisha kesho tu naanza kuwalipa, wao wakasema tunakupa siku 3 zaidi. Umetoka hapo leo unarudi na hadithi ya benki. Hivi kwa nini unacheza na maisha ya watu? Unajua watu wanalima kwa gharama kubwa, lakini fedha zao wanazihitaji kwa mahitaji ya msingi kabisa. Wengine wanakwambia hata kwa ada za watoto shule. Sasa watoto wengine wanafanya mtihani mwezi wa 10, huu ni mwezi wa 8, hawajalipiwa na hawajafika shule. Hivi wewe dada ni mzima kabisa kichwa chako hicho? Wewe ungesema huhusiki na hii biashara. Wao walikuwa kuna wanunuzi wengine wa 3,000. Kwa hiyo mtu angepima, kwa shida nilionayo ni bora niuze kwa 3,000 ili nitatue shida yangu, mwanangu aende shule, mwanangu akatibiwe, au kama ninaanzisha zao lingine basi nilime kitu kingine, nihesabu kwamba hili jambo limeshindikana. Sasa wewe ukawatangazia bei kubwa. Hata ningekuwa mimi, mtu unafanya biashara, kilimo ni biashara, unataka uuze kwa bei kubwa ili urudishe gharama zako na upate kafaida kadogo. Watu wakavutiwa na wewe. Hata siku nilipokuweka wewe na Nei, wewe uliendelea kuinsist hela unazo na unanunua kwa 15,000. Nei akakosa wateja kabisa. Lakini watu wako saizi wanaojuta kwamba siku ile bora wangempa Nei vanila yao wakachukua hela zao, shida zikaisha. Halafu wewe huna wasiwasi na unaongea kabisa ukiwa unajiamini kwa hadithi zako za uongo. Sasa leo, kwa sababu wanasema njia ya muongo fupi, ninataka uondoke hapa chini ya ulinzi wa RPC uende NMB akatuthibitishie kwamba ana hela na process kukupa wewe, na tujue zitatoka lini, ili usiendelee kuwasumbua hawa watu. Na kama unadanganya, hatua za sheria zichukue mkondo wake dhidi yako. Sawa? Lakini nimeleta hapa mwanasheria. Nimemleta mwanasheria atasikiliza shida zilizopo na kupitia kampuni ya uwakili, sio wakili wa serikali, kupitia kampuni iwasimamie hawa wakulima dhidi ya huyu mama. Mama, umeniaibisha mimi mwanamke mwenzako hapa. Yani kauzu. Yani mimi nimehuzunika, naogopa kuangalia hawa baba hapa, lakini wewe umekodoa macho hivi makavu kabisa. Du! Sijawahi kuona. Hapana. Na hilo tatizo, hiyo tabia usiirudie wakati mwingine, kwa sababu umetuletea matatizo makubwa sana ndani ya mkoa. Usingeahidi wewe uongo, kusingekuwa na hiyo shida.